Hata ile aya ya kusema mkienda mkibisha hodi mkihodisha mkiambia wa idha qila lakum irji'u farji'u, msipokaribishwa ndani au mkamsikia mwenye nyumba anasema rudini, yani ondokeni, basi ondokeni. Qurani inasema, kwa sababu sio lazima unabisha. Imefika mara tatu hajafungua, hey, wenye nyumba hii mumo, lakini umekufa. Unagonga tu mpaka mlango unakaribia kuutoa. Umeshagonga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, umehisi hakuna mtu anaitikia, nenda zako, kwa sababu ima mwenyewe haiko katika situation ya kukupokea, na sio lazima mtu akibisha ahodishe akaribishwe ndani, au yuko katika hali ambayo hawezi kukupokea au hataki mwenyewe, si lazima, nenda zako. Lakini pia mara nyingine anaweza akasema nani, mimi fulani, nenda zako, au njoo baadaye, au hata siseme njoo baadaye, nasema nenda zako. Ndio Qur'an inasema idha qila lakum wa in qila lakum irji'u farji'u, mkiambiwa rudini, yani ondokeni, ondokeni, au rudi baadaye, njoo baadaye, ondoka, nenda baadaye. Useme da, nilikwenda mimi nyumba fulani bwana, nikaambiwa ondoka zako. Watu wabaya kweli kweli. Hapana.